Obi. Mimi nipo.
Za siku.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, za huko toka hapo.
Nzuri tu.
Niambie.
Eh, siku nyingi babu.
Alikuwa nimetoka kidogo.
Mm. Ndio kupotea hivyo jamani.
Nimetoka mara moja, nilikuwa nimeenda kumsalimia shangazi kule town.
Mm. Manake mjini sio?
Eh, town.
Eh, watu wa town jamani.
Sana sana sana.
Wow, wamependeza.
Ah, blaza, habari ya uzima?
Ah, salama tu bwana mdogo. Vipi habari za hapa?
Safi.
Tupo bwana mdogo.
Ah, mbona blaza umerudi mapema sana? Vipi, kulikoni huko mjini?
Ah, I say. Bwana mdogo, nimeamua nirudi mapema kwa sababu mjini shida.
Mm.
Yaani mjini maisha ni magumu sana. Hey.
Unajua unanichekesha blaza.
Kwa nini?
Yaani nasema mjini maisha ni magumu afu umenawili hivi.
Yaani maisha mjini ni magumu mwanangu. Yaani usidanganywe kabisa kwamba mjini kuna raha. Yaani mjini, yaani raha ya mjini mpaka uwe na pesa.
Acha basi. Ah, hasa mbona umenawili? Maana yake ulikuwa na hela.
Ah ah. Nilikuwa sina kazi yoyote. Yaani ni kuoga tu na kulala.
Sasa
Hivyo hivyo, kwa nini sina wili?
huko ndo burudani sasa. Sasa kazi yako kuoga, kulala.
Lakini kwa ushauri bwana mdogo, komaa tu na maisha ya kijijini. Yaani sitamani sana kwenda mjini. Mjini maisha magumu, mpaka uwe na hela.
Unaona kama sasa hivi huku blaza maisha huku yalivyo. Ni magumu kisenge yani.
Eh, lakini kawaida.
Ah.
Sasa mimi kuna kitu kimoja kimenichanganya.
Mm. Kitu gani hicho tena blaza?
Yaani siku nilikuwa natoka mjini, nilipofika nani yaani mpakani na kijiji chetu hiki, kuna kitu cha maajabu sana.
Mm. Mm.
Yaani nilisikia mungurumo wa maajabu sana.
Wewe mwenyewe umenawiri.
Asante. Wapi sasa hivi?
Nenda kumcheki Zezema hapo hivi mara moja.
Mm. Ndio umetoka mjini au siku nyingi? Maana sikuelewi babu jui.
Mimi mbona kitambo nilikuwepo hapa?
Mm.
Sema wewe uonekani, sijui umepotelea wapi.
Mm. Yaani wewe sasa sikia basi kwambie sawa. Msiwe mnatoka kurubuniwa kwamba hivi unaenda mjini afu kwa baadaye unarudi. Umeona sasa nilivyo nawili mimi? Eh? Naweza ukanilinganisha?
Na kweli umenawiri.
Sasa hivyo. Mm.
Na nimeenjoy huko.
Asante mwaya.
Ah, tutaonana.
Poa.
Ah, poa basi ngoja nikamcheki Zezema.
Haya poa, haina shida.
Yaani mpaka nikachanganyika nikasema, hivi hiki kijiji kuna nini tena?
Ah. Kumbe nao walisikia hiyo.
Hey,
Mm.
hivi kulikoni hapa kijijini?
Unajua bwana, kuna siku moja mimi nilikuwa machungani huko.
Mm.
Niko zangu bize na angalia angalia mifugo wangu hapo wanapiga nyasi.
Mm-hmm.
Ah, mwanangu nikasikia mungurumo huyu.
Eh, ipo.
Nikaanza kupiga mahesabu huko siku hizi kuna ndege wa aina gani? Naangalia hivi sioni.
Mm-hmm.
Sijajua ni kitu gani.
Yaani zilikuwa zinaunguruma, yaani utadhani sijui nini. Yaani mpaka nimechanganyikiwa kabisa.
Mimi nilikuwa pale nawaza, hawa kama ni ndege gani hao? Maana sijawahi kusikia hapo awali.
Yaani mpaka sasa hivi najiuliza, yaani hapa kijijini labda kuna kitu.
Sasa kitu gani hicho kimeibuka ghafla tu?
Hata mimi nashindwa hata kuelewa.
Kwa hapo itakuwa ni changamoto. Labda bado tusikilizie itakayotokea baadaye.
Hivyo hivyo tu tukomae na maisha ya kijijini. Mwanangu, nimeamua nirudi kijijini tu tuanze tuendeleze na kazi za kilimo kama kawaida.
Au sio? Au sio?
Mm. Kwa hiyo yaani sitamani sana mwanangu kwenda mjini. Mjini kuna shida, yaani mpaka una pesa.
Na ninavyokuona unaonekana una hamu na jembe sana.
Eh, hapana.
Litakunyosha tu. Yaani mimi natamani kwenda mjini, wewe unatamani kukamata jembe.
Ni kujikaza tu mwanangu.
Ah.
Eh.
Jikaze ukaze.
Haya, poa.
Shauri yako.
Haina shida.
Haina shida brother.
Pambaneni.
Baadaye.
Haya, haina shida mwanangu.
Eh.
Nzima.
Niambie shoga yangu.
Yaani ndugu yangu nimechoka.
Kulikoni tena?
Yaani nimetoka kote huko nazunguka nazunguka ndo nimekukutia huku jamani. Hata simu ngumu.
Jamani. Eliza bana. Kwanza mimi nilishtuka nikajua sijui kitu gani. Niambie shoga yangu.
Si unajua tena.
Nimetoka mbugani huko nilienda kuangalia mbegu.
Kwa sasa unapanda. Maisha magumu jamani.
Kawaida mambo ya kijijini ndo yalivyo.
Yaani Kuna ubuyu shosti.
Kuna ubuyu? Niambie.
Na bi mkaja jamani.
Bimu huyu unayemfahamu mimi?
Jamani nilimwona kwa macho yangu tena mawili na masikio yangu. Haya Babu ndo hivyo.
Wewe. Hapo tena. Ndio maana umefurahi. Unasema naingia hapo kati kati hata sielewi kati.
Ndio maana kaniambia si nini? Unajua sijamuelewa alikuwa ananiangalia nyuma huko.
Mambo ya shemeji hayo.
Sasa kaniambia mpendeza, nikamwambia wewe kausha basi.
Ila kwa umenaili sio siri. Kwa apotezea. Ile juzi nilikuwa polini. Nikasikia yani mtikisiko wa ajabu kama vile sijui nini. Siku hiyo nilikuwa na katakata tukuni. Umeshasikia hiyo?
Mimi sijasikia.
Vipi kijana, mbona unapenda kujitenga sana? Shida nini?
Listen brother. I am big dream.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha kwamba mimi na ndoto kubwa sana. Natamani one day yes niwe msomi mkubwa sana, lakini mambo mbalimbali ambayo nisifanikishe katika mambo yangu. Natamani kuwa msomi mkubwa sana hapa duniani, lakini family problem.
Hicho Kiingereza chako mimi sikijui. Ongea Kiswahili.
Ukijui? Namaanisha kwamba natamani sana niwe msomi mkubwa hapa duniani. Na pia hiyo elimu itanisaidia katika kuwasaidia wazazi wangu na wadogo zangu kwa ujumla. Ndio nilikuwa natamani hicho mimi katika maisha yangu.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unataka wakusaidie nini?
Mimi ambayo nilikuwa nataka wanisaidie, wanipatie kiwango fulani cha fedha nipate kujiendeleza katika masomo yangu. Wangeuza hata ng'ombe niende shule. Vipi, mbona unacheka?
Yaani auze ng'ombe kabisa kisa shule?
Sasa. Kwa sababu mbeleni mimi ndo nitawasaidia. Maisha sasa hivi yamebadilika. Unaona? Life is changing. One day yes, I am give help my parents.
Ongea Kiswahili, sikuelewi.
Kwani hapo kuna ugumu gani hapo wakiuza ng'ombe?
Hamna. Hamna.
Haiwezekani.
Kwa hiyo unataka utoke kijijini wauze ng'ombe. Umekosa nini huku kijijini?
Because mimi that kwa sababu natamani Namaanisha kwamba sijui Mungu atanipangia nini, naweza nikawa mwanajeshi nikakulinda wewe au nchi kwa ujumla.
Sijakuelewa hapo.
Atakuwa ndo mafanikio, na wazazi wangu naweza nikainua kiuchumi na wadogo zangu watajiendeleza. Mambo yanaendelea.
Ewe jandele. Wakoya tubyalaki. Ng'ombe gete kukucha ng'ombe.
Ndo nasikia kwako sasa hivi.
Wewe. Kwa unaishi kijijini hichi au kingine?
Ni humu humu. Sasa mimi sinatembea kwenda mashamba wapi, mimi ni wa ndani tu maana tunajua tena maisha.
Wenzetu mna raha. Ndio hivyo shoga yangu, yaani kwa hiyo hiki kijiji kimechafuka, mimi naogopa kama nini. Basi pole, na unapoelekea huko angalia uwe makini. Msalio na huyo bimu wako huyo mtatafunwa.
Kwa sasa hivi ndo nyumbani au ndo zako chocho au?
Ndio hivyo. Yaani unavyoniona hivi, mguu wangu nyumbani, sinaga mambo ya vichochoroni chochoroni kama wewe.
Mimi sasa hivi nataka niende kwa bimu.
Wewe na bimu wako mtaliwa wote.
Ndo hivyo.
Na hamna mtu Haya, poa, baadaye.
Nakuona shosti. Aya, poa.
Huyu si Pao huyu. Afu alikuwa mjini. Huyu ana connection kubwa sana. Ah. Wewe nijaribu kumfuata. Naweza kanisaidia kitu. Ah, brother.
Ah, bwana mdogo vipi?
Poa, tumeenda.
Fresh tu, niambie bwana mdogo vipi?
Ah, poa mjini vipi?
Ah, safi tu. Habari za hapa kijijini?
Ah, si tuko salama sana.
Aisee, nimewakuta tena.
Si tupo.
Eti
Nashika mpini nini?
kawaida kwa maisha yetu.
Eh. Mimi niko na ombi moja. Si ulikuwa mjini. Unaweza kunipatia connection
Magida, nimeamua nikupate hapa shamba maana nimekosa kupiga stori naye. Maana nimeamua nije huku.
Aya, mimi mwenyewe hapa nilikuwa nikuja kuangalia malando yangu hapa. Nimemaliza kazi. Ah, twende nyumbani tukapiga stori huko nyumbani.
Aya, asante mwana.
Haya.
Na kijana anatoka wapi? Anaonekana mgeni.
Mimi mwenyewe simjui. Sijai kumuona kijiji hiki. Sijui anatokea wapi. Ah, twende.
Biashara mfanyeni, nipo nakuja. Kwani kwa tatizo? Niko njiani, nishawaambia niko njiani. Naelekea hapo stendi nikachukue basi nije. Kwani kwa tatizo? Nishakwambia hakuna shida, nakuja, uelewi? Mwacheni Moze biashara tamalizana nazo, mimi nitakuja. Kwani Moze hawezi kuongea na Waturuki?
yoyote. Si unajua nini mambo hii, natamani kwenda mjini sana. Lakini ndio hivyo. Shida ni income. Hebu nipe ramani. Unaweza kunisaidiaje hapo brother?
Kimfano.
Hapo. Kazi. Si unajua mimi nimesoma sana. Na natamani kwenda mbele. Nipita ambapo nimeishia. Kwa sababu kule mjini watu wanaishi life, maisha ambayo yanaeleweka kabisa. Na wewe ndio ulikuwa huko huko. Alafu umenawiri. Labda unaweza kunisaidia kitu fulani nikapata connection na mambo mengine yataendelea.
Bwana mdogo, shika jembe tu, lima hapa kijijini. Hapa maisha mengine achana nayo.
Sasa mbona unaenda?
Ah.
Vipi mbona unaenda? Ah. Vipi sasa?